Wavuvi wa kaunti ya Mombasa wamelalamikia kupungua samaki kutokana na uchafuzi wa mazingira pamoja na ukosefu wa vifaa vya kisasa kwa kuwawezesha kuvua samaki ndani ya bahari. Wavuvi hao wanadai kuwa kukosekana kwa kiwanda cha samaki kumepelekea samaki kuharibika kwa sababu wanatumia mbinu za jadi kuwahifadhi samaki wanaovua. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi.
Imekuwa desturi kwa wavuvi hawa kila siku majira ya saa 9 jioni kufunganya virago vyao na kuelekea baharini hadi keshowe majira ya saa 4. Wanasema mawimbi ni mengi sana baharini wanapovua samaki, jambo ambalo limesababisha kupungua kwa samaki. Hapa ni katika mtaa wa Old Town tunawapata wavuvi hao wakiwa wamefanikiwa kumvua papa huyo.
Production ya fish right now iko very slow. Most of our fishermen hawendi tena baharini kwa sababu they lack the equipment to go further to catch the fish.
Kwa mtaji wa shilingi 50,000 wanaweza kutengeza samaki wenye thamani ya shilingi 300,000, lakini hawajapata market ambayo kwamba iko tayari kununua samaki kama wale.
Wanasema wana uwezo wa kuongeza pato lao iwapo serikali itawapiga jeki kwa kuondoa ushuru wa vifaa vya kuvulia samaki.
Tuseme nimelipia mashine ya engine 1 million, ikifika hapa duty pia ni 1 million. Sasa ile mashine inakuwa mimi nashindwa kuikomboa,
Tumezungukwa na bahari lakini hatujaipatia kipao cha mbele, na hili ni jambo ambalo kwamba kama viongozi wa Mombasa County lazima tuweze kuhakikisha kwamba priority kubwa imekuja kwa vijana wetu kuweza kupata makazi.
Kando na hayo, kiwanda cha samaki ni muhimu sana kwao, kwani bwana huyu analazimika kumkausha papa kwa kumtia chumvi na kuweka kwenye jua kwa siku 2 au 3 kabla ya kumweka hapa. Jokofu walizonazo zimeharibika.
lakini utapata hapa sisi production yetu iko very low kwa sababu we don't have the support, na hata ile support ikija haimpitii mvuvi.
Kilio ni sawia katika sehemu ya Miritini na maeneo yaliyoko karibu. Maisha ya uchochole ndiyo yamewazonga licha ya kufanya kazi katika sekta ambayo ina pato kubwa nchini. Hapa ujenzi wa gati ya pili, reli ya SGR pamoja na kituo cha kisasa cha mafuta, wanasema imekuwa mwiba kwao, kwani pato limepungua maradufu.
Tulikuwa tumetarajia tupate malipo mazuri kama alivyotuahidi. Tulikuwa tunatarajia tupate cold storage. Tulikuwa tunatarajia tujengewe soko.
Huu ujenzi uliokuja umechafua vumbi, masamaki pia wamehama.
Baadhi yao wamelazimika kuweka neti zao kando ya ufuo, huku vifaa vya kufua samaki vikiwa kando yake, wengi wakionekana kukata tamaa.
Tunaomba pia county government iangalie katika ile pesa ambayo budget allocation inawekewa fisheries, hiyo wavuvi pia watakumbukwa.
Ni industry ambayo inaajiri watu wengi sana, na kuna haja kwamba ipewe kipaumbele, ihakikishwe kwamba inalelewa kuimarika, si ilazimishwe kufifia.
Ukosefu wa vifaa vya kisasa umeendelea kuwa changamoto miongoni mwa wavuvi wengi katika kaunti hii ya Mombasa. Sasa wavuvi hawa wakitaka serikali kuweza kuwaondolea ushuru kama ilivyo katika sekta zingine za kilimo. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.